Kenya imezua baadhi ya matukio ya habari za ndani ambayo yalikuwa ya kuchekesha sana.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
When you catch me like a rat on the highway, I've been driving for over 20 years.
Mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Leo tunaangalia baadhi ya mahojiano ya habari za ndani ambayo hayawezi kusahaulika na yalizua vishindo mitandaoni.
Ah, haleluya!
Tuanze hapa na video hii.
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo. Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto.
Mama huyu anaeleza jinsi mafuriko yalivyoharibu mali zake.
Niko tu bila kitu, hata manguo zangu zimeenda yote, hata watoto yangu sijui wengine ziko wapi.
Anachotaka ni hatua kutoka kwa serikali kusaidia, lakini serikali haikuonekana kuwa tayari kumsaidia.
Kuona serikali waangalie, kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Kaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema leo nimeunda misheveve.
Kitu kilichozua vishindo mwaka wa 2024 ni misheveve, na yote yalitokea kwa sababu ya mzee huyu.
Kumu saba mama makofi makofi kwa wingi tena zaidi. Mzee kuamka kwa kitanda akasema hapana, mwanamke wangu hawezi kunyengwa hivi.
Mzee alikuwa akielezea tukio ambalo mwana alimshambulia mama yake kwa sababu ya kupika misheveve.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema leo nimeunda misheveve. Kijana akasema sikutaka hizi, nilitaka salad.
Baba alijaribu kuingilia kati, lakini naye alishambuliwa na kwa bahati mbaya alifariki dunia.
Alianza kwa kutafuna mzee vidole, anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena, na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyu ni mkasa.
Tukio hili lilitokea mwaka wa 2008. Wakati mwingine kufanya mahojiano maneno hayatoki kabisa, akili inakoma kufanya kazi, na hii ndiyo iliyotokea mama huyu hapa.
Those were on 24th, we were supposed to vote for our MCA. We were not vote because that day the ballot papers, the ballot boxes delayed, and they delayed. They report, they brought the ballot boxes at the time, and on that day they did not say, they did not do what they did not do what they did not, huh? They did not vote, and they did not they distribute the ballot boxes on the polling stations.
Okay.
And the people were cried. Those old people delayed there until very late, and those who were at Kibiri never voted on that day. And we are surprised on that day that what happened on that day really surprised us.
Kisha kuna huyu jamaa aliyekuwa na hasira sana kwa matokeo ya uchaguzi kiasi kwamba alianza kuzungumza kwa lugha yake ya asili.
Walisample 22 constituency wakapata discrepancy donge apar donge sa 290 constituency wange sample yote wangepata ngapi? To video kama ni keti Kilonzo tangone maka chia.
Tumepeleka, tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje? Ndo huru eh? Hii kitu nchi mzima aone Kenya tuko hasina amani tena, sina peace. Nyanza sio Kenya.
Mtu huyu anaamini kwamba Raila Odinga marehemu alikuwa zaidi ya baba kwake, anamuona kama Mungu.
Waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu. Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu, ndio watakuja Kibera. Otherwise hatutakubali kamwe.
Kisha huyu jamaa aliamua kutumia njia yoyote ile kuhakikisha ujumbe wake unafahamika, hata kama ilibidi atikishe baadhi ya sehemu zake za mwili, aliamua kufanya hivyo.
We don't need amendment in this constitution. We need full referendum. Article 257, Section 10. Tally of masses, not tally of numbers or MPs or senators. Are you understanding me? And if you are a senator, you have to know your role. To supervise national fund to the county level. To impeach the president. Only those are two roles. Not coming back again to chair the board of county government. Who elected you to do that? Who qualified you to be there? Self-imposed. Self-imposed. And we don't need self-centered people of egocentric, of cocoon of nepotism in Kisumu. Where Raila is still alive, I'm Makamu wa Rais.
Hinayo mama kutoka Homa Bay County hakuridhika kabisa baada ya kusikia kuwa uchaguzi ungefanyika siku ya Jumamosi.
Ya Dhiamba Beach kutoka Paya Beach. Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chebukati, mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya, umulete kwa usimu. Kwa sima, tafadhali. Hata silifitia anakuja, anakimbia hiyo kwa kuta, ataanguka chini. Hapana tukana na mimi ya watu wa Mungu. Kesho ni kesho ya Mungu, ni kesho, ni kesho ya Mungu. Hata mimi pia ni mtu ya Mungu, ni kama mimi hawezi kuenda kura. Tafadhali na watoto yote, tafadhali Chebukati.
Harrison Mugokwama, Senior Assistant Chief, Nyawita Sub-Location, Kondele Location, Winam Division.
Mzee huyo pia alituma ujumbe mkali kwa vijana wa eneo lake waliotumia zao la bangi. Aliamua kuwasilisha ujumbe kwa Kiswahili na wacha tumsikize.
Na mimi naonya vijana ambao bado naendelea kutumia mambo bangi. Na sasa bangi inaharibu kichwa ya vijana. Anashinda vijana kazi, hawezi kufanya kazi. Na mimi kama Senior Assistant Chief, area yangu hii sitaki bangi yoyote, mtu natembea naye kupatikana, tutakushika, tupeleke wewe mbele, usitakiwe, ujibu mashtaka. Kwa hivyo kurudi hata wale ambao natembea mambo ya pombe. Pombe serikali pia wamekataa. Wale wanaenda na pombe hapa na pale, Chang'aa, Busaa, Bandia, area yangu nimepiga marufuku. Nimeongea na wale ambao wanatengeneza pombe. Kama we unajua unatoka na pombe pande ya Ugenya wapi, pita naye binguni, hapana pita naye kwa area yangu Nyawita sub location. Hiyo nimeweka mtego sana kwa wananchi wote na wasichana yote ambao wanatembea hapa na pale usiku wanavaa nguo fupi naitwa pussycat. Hii area yangu Nyawita sub location nimekataa.
Sasa Kiswahili kinaweza kuwa njia nzuri, yes, kufikia vijana, lakini ukweli ni kwamba njia bora zaidi ni kutumia lugha yao, yani lugha ya Sheng.
We are moving away from this. This one now is like haibambi. Hii sasa hii haibambi vizuri. Ile sasa inabamba jo ni hii. Hii sasa ndio iko juu.
Wanasema watu wanaovaa miwani ni werevu, na huyu jamaa kutoka Kisumu anaonyesha kwamba ni ukweli.
In fact, if you can see these farmers, they are aggravated, they are irritated, they are very annoyed, they are disillusioned, they are thrown into imbroglio.
Lakini kwa haki, huhitaji kuvaa miwani ili uwe mwerevu. Hata watu wasiovaa miwani wanaweza kutoa maarifa. Sikiliza huyu jamaa kutoka Homa Bay.
You see, the current MPs, I want to say that they are cesspit hypocritical politicians who are only going to titillate the minds of Kenyans in order to vamoose their tedium and vacuous ideologies, in order to please their capricious gods of magic, political personality cults in this country. These guys, they are being tormented by the following two spirits, incubus and succubus, to an extent whereby they don't think that by interfering with the county issues, they don't think that their relatives are the ones suffering within the counties. So if they don't do that, Then Kenyans are waiting for them. There is nothing new that they'll come to hoodwink Kenyans with.
Na si huyu jamaa tu kutoka Homa Bay anayeweza kuzungumza Kiingereza kizuri tu.
Kwa majina naitwa Sheikh Makbul Yusuf Jerry Odhiambo. The today's verdict, it's okay. And today the peoples of Homa Bay County, they have gotten their political democratic right. Reasons, Homa Bay County is an economic hub that when it's utilized very well, our people's lives are going to be changed. But as currently you can see, we are facing what we call an economical spondylolisthesis due to our own flaws in pilification, leaving our peoples with no polybursement, but to go back for the elections. Homa Bay County has been governed by categories of these peoples. One, we've been governed by Machiavels, narcissists, thieves, imposters, and toxic professionals.
Good afternoon. Before I deliver the speech,
Afisa huyu wa Nairobi alizua vishindo si kwa sababu ya kupambana na uhalifu, bali kwa jinsi alivyosema Kiingereza.
This field that you are doing, I am like a crocodile in the water. Here for New York conference at Mombasa. Nostalgically, I feel proud.
Tuzungumzie sasa kuhusu bangi. Mtu huyu aliamua kuwa jasiri na bila uoga, akaamua kuambia polisi faida za kutumia zao hilo.
Nipatia nguvu mwili yangu yote, kama ni process zote, digestion nini, si unajua mmesoma soma pia nyinyi, inazifanya ina catalyze, zinaenda faster. Pia kuthink. Enyewe knowledge niko nayo, mtaogopa ile time tutakaa na nyinyi, enyewe mtakaa kuogopa nyinyi wote, hata wale wananipiga mama whips.
Na hadi kufikia hapo, nadhani umependa video yangu. Tutaendelea kuleta video mzuri kama hizi wiki baada ya wiki. Basi baki nasi.
When you catch me like a rat on the highway, I've been driving for over 20 years.
Mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Hallelujah!
Oi, ai, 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 ai.